Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali inatoa onyo kali kwa watu wote ambao wameshiriki katika uvujishaji na usambazaji wa mitihani.
Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari ofisini kwake Mazizini, amesema kitendo hicho cha kuvuja kwa mitihani kimesababishia wizara hasara shilingi milioni 250 na kwamba hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa watakaobainika kuhusika.
Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali imepata taarifa za kuaminika kwamba baadhi ya watu wasio wahusika wameipata baadhi ya mitihani kabla ya wakati wa kufanywa kwa mitihani, na tayari mitihani hiyo imeanza kusambazwa kwa kutumia njia mbalimbali zikiwemo za kielektroniki kinyume na taratibu za ufanyaji wa mitihani. Kutokana na kuvujishwa kwa mitihani hiyo ya kidato cha pili na kwa lengo la kuleta haki na usawa kwa watahiniwa wote, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar inapenda kuwajulisha wananchi wote, walimu, wazazi, wanafunzi wote kwa ujumla na walezi kuwa mitihani yote ya kidato cha pili kwa mwaka 2018 ikiwemo na mitihani ambayo imefanywa leo imefutwa kutokana na kukiukwa kwa taratibu za ufanyaji wa mitihani. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali itatangaza tarehe nyingine ya kurejea kwa mitihani hiyo mara tu matayarisho yatakapokamilika. Kwa muda huu, wanafunzi wote kidato cha pili ambao walikuwa wanafanya mitihani hiyo wanatakiwa waendelee na masomo yao kama kawaida katika skuli zao. Kutokana na taarifa hii, tunaomba sana walimu wote na skuli zote ambazo zina wanafunzi wa kidato cha pili waendelee na shughuli za usomeshaji katika skuli zetu. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali inatoa onyo kali kwa watu wote ambao wameshiriki katika uvujishaji na usambazaji wa mitihani. Wizara inaendelea katika kuwatafuta kwa kutumia vyombo husika kwa nguvu zake zote na itawachukulia hatua kali za kisheria wahusika wote ambao watabainika kushiriki katika zoezi hili.
Jumla ya wanafunzi 34,848, kati yao wanaume 16,642 wa skuli 189 za serikali na skuli 60 za binafsi za Zanzibar walianza mitihani hiyo ya kidato cha pili Jumatatu ya wiki hii ambayo ilitarajiwa kumalizika Jumanne ya tarehe 11 ya mwezi huu. Kiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.